Habari marafiki, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza namna ya kuatamisha bata mzinga mayai yake mwenyewe. Kumbuka bata mzinga anaweza kuatamia mayai yoyote. Anaweza kuatamia ya kwake, ya kanga, ya kuku na kadhalika. Lakini leo tutamwatamisha yeye mwenyewe, na namuhamisha hapa kwa sababu ametaga juu ya kichanja, na hivyo sitaki kumjengea kiota hapo kwa sababu anaweza kudondosha mayai, na hivyo nataka nimuhamishe. Kwa hiyo hatua ya kwanza unatengeneza kwanza kiota. Kwa hiyo kiota changu hiki hapa nimeshakitengeneza kama mnavyoona. Nimetumia majani makavu, alafu nimeweka huu mfuko wa saflet kwa chini, alafu huku nimeweka tofali na huku nimeweka huu ubao, na huku pembeni nimeweka vipande vidogo vya matofali au kokoto ili kusaidia hichi kiota kiwe na umbo lile ambalo tulijifunza namna ya kutengeneza kiota ili mayai yao yanakaa katikati. Kwa hiyo ukishatengeneza kiota kama hivi, unamchukua sasa bata polepole, unakuja kumweka hapa. Kawaida huwa wanakimbia, yani wanaondoka kwa sababu ni eneo ambalo hajazoea kutaga na hajaanza kuatamia hapa. Kwa hiyo ukishamweka polepole, unatafuta kitu cha kumfunika kama tenga, unamfunika ili alazimike kukaa hapo. Akishakaa hapo, akilala kama masaa mawili matatu, anaanza kuzoea. Kwa hiyo ule mfuniko hautoi, unaacha hata siku mbili tatu, ndio unakuja unatoa. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona nimeshamweka bata na nimeshaweka hili tenga kwa juu ili asiweze kuondoka. Usipoweka chochote anaondoka, anaenda kutafuta pale alipokuwa ameatamia ili aendelee kuatamia. Kwa hiyo kwa sababu hili ni eneo jipya naweka. Na kumbuka bata akiatamia anaweza kukaa hata wiki bila kutoka hapo alipoatamia. Hanywi maji wala hali chakula. Kwa hiyo ukishaweka tenga unafunika, kisha unamwacha hata siku mbili au tatu bila kutoa ili azoee kabisa. Na baada ya kufanya hivyo unaenda sasa kukiharibu au kusambaratisha kile kiota au mahali pale alipokuwa ametaga mara ya kwanza, ili hata akija kutoka hapa baada ya kutoa hilo tenga asikumbuke tena kwenda kuatamia pale alipokuwa ameatamia mwanzo. Kwa hiyo kwa sababu tenga ni jepesi na huyu ni ndege mkubwa anaweza tu kulisukuma, lazima uweke kitu juu ili asiweze kuliondoa. Kwa hiyo hapa nimeweka vipande vya matofali ambavyo ni vizito, hawezi kulisukuma hilo tenga. Kwa hiyo baada ya hapo unamwacha atulie. Akitulia tu, kwa sababu akisha pata ile hisia kwamba kuna mayai chini yake na alikuwa anaatamia, basi anaendelea kuatamia. Hana akili ya kujua kwamba pengine haya sio mayai ya kwangu na hiki sio kiota changu kwa muda huu, mpaka azoee. Kwa hiyo akizoea tu, akikaa siku mbili tatu, anajua hapa ndo nilipotaga, anaatamia bila tatizo lolote. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kumwatamisha bata kwa kumhamisha, kwa kumjengea kiota kingine tofauti na pale alipokuwa ameatamia mwanzo. Cha msingi cha kuzingatia, tengeneza kwanza kiota. Unapomleta tayari analala kwenye mayai yake. Lakini pia baada ya kutengeneza kiota, hakikisha kuna namna ya kumzuia asiondoke kwa wakati huo. Na ukikaa siku mbili au tatu, uje utoe kile kizuizi ili kama anataka kwenda kula au kunywa maji aweze kufanya hivyo. Asante kwa kutazama.